Kauli hiyo inatolewa baada ya kulenga shabaha katika uwanja wa medani mjini Makambako kwenye kikosi cha jeshi cha Makambako 514 KJ, ambapo inahitimisha mafunzo ya jeshi la akiba wapatao 500, na anatoa karipio kwa wanaotaka kutumia nafasi hiyo kurubuni wa Tanzania.
Kwa vijana wa Tanzania wenye sifa za kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mafunzo ya kujitolea kwa miaka 2. Nataka zoezi hili liwe wazi kwa wananjombe wote, na tutawachuja vijana kwa sifa zao, na hakuna njia fupi wala hakuna rushwa. Kuna watu wanatumia simu zao wanadanganya watu kwamba watawapatia nafasi za kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia katika mkoa wa Njombe. Hao nikiwagundua nitachukua hatua kali dhidi yao.
Mshauri wa jeshi la akiba mkoa wa Njombe anasema kuwa usahili ambao unaanza wiki hii hakuna ataingia kwa ujanja ujanja, vigezo vitazingatiwa.
Nafasi za kujiunga na jeshi na JKT zitatolewa kwa kuzingatia vigezo ambavyo vimeelekezwa. Cha msingi kabisa ikiwa ni swala la umri. Umri itazingatiwa sana, swala la elimu litazingatiwa. Kila kiwango cha elimu kina nafasi zake ambazo wanatakiwa kujiunga hawa vijana. Kama alivyoagiza mwenyewe, zoezi hilo litafanyika pasipo ujanja ujanja wowote.
Shabaha zinalengwa na viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Njombe, kila mmoja akionyesha uhodari wake katika kulenga kwenye tageti. Mkuu wa mkoa anafanya zoezi hilo la kulenga shabaha ambalo linalenga kufunga mafunzo ya jeshi la akiba mkoani Njombe ambayo yanamalizika wiki hii katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Njombe.